Na siku mtatoka Mbeya, mtaanza sasa kuhamia Zambia, Kongo na mtatokomea kwenye misitu. Nawaambia ndugu zangu, mmehama Jangwani, makao makuu ya Yanga, mlikuwa wananchi, mkatoka mkaenda kuanzisha Msimbazi. Mmehama Msimbazi, mmeona mpo karibu na sisi, mkaenda Masaki, mkaona Masaki pako karibu na Jangwani, mkahama mkaenda Bunju. Mmetoka Bunju mmeelekea Morogoro, Makolo Makolo Bwanji. Mtatoka Morogoro mtaenda Iringa, mtatoka Iringa mtaenda Mbeya, na mtatoka Mbeya mtatokomea sasa, mtaingia Zambia, Kongo, mtaenda mpaka mtakuja kutokea sijui Israeli, sijui Palestina huko, sijui mnakotaka kwenda wapi. Yule hatukumng'ang'ania. Kitu ambacho tulikuwa tunakitaka sisi ndio kile kile ambacho mama alisema kaeni mezani.
Aje mezani.
Kwani mama alisemaje? Kwani mama alituambia kamvunjeni mkataba? Kaeni naye mezani. Na sisi pia kabla mama hajasema tulimwambia Fei, njoo tukae mezani tumalizane na wewe. Sisi hatuwezi kukung'ang'ania. Sisi tushaacha watu wengi Yanga Afrika.
Bwana mtazamaji wa S500 TV, karibu katika exclusive interview na God Yanga, shabiki maarufu wa klabu ya Young Africans, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakinenea vyema logo ya klabu ya Young Africans kwa muda mrefu. Bwana Godi, kwanza habari yako?
Safi, niambie ndugu yangu.
Bwana, nimefurahi kwanza kukutana na wewe mapema kabisa siku ya leo.
Na mimi nina furaha sana kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamechangia fedha ili mtu awe huru.
Au sio? Kuna maana gani kwanza?
Kuna wachezaji ambao wamekosa furaha kwenye vilabu vyao, wanahitaji kuwa huru, wanahitaji kwenda kutumikia vilabu vingine. Wamepigwa nadhani na butwa kuambiwa walipe baadhi ya fedha. Kwa hiyo mimi nafurahi kwamba leo nimeamka nimepata na mimi shilingi 2000 yangu, nimemchangia ndugu yangu Prince Mpumelelo Dube.
Godi. Godi, mbona kama mapema sana hivi?
Manake hapa mjini kumbe kuna matajiri nao wanaswaumu. Yaani mimi nilikuwa sijawahi kutegemea kwenye maisha yangu kwamba tajiri anaweza akawa na njaa. Tajiri anaswaumu. Hivi just imagine team dola 300,000 inamtoa jasho Bakhresa kweli?
Dola 300,000 nyingi Godi.
Dola 300,000 inamtoa jasho Bakhresa. Aise, mimi sikuwahi kutegemea kama tajiri anaweza akawa na njaa kiasi hiki.
Lakini zile ni mambo ya kiofisi.
Mtoto akikwambia bwana afurahi katumikia miaka mingapi bwana? Miaka 4. Miaka 4 bwana Prince Dube katumikia Azam kwa moyo mkunjufu, kawatundika sana vyuma kina Diarra, kawatundika su kina nani, Manula kawapiga piga sana Manula, kapiga sana vyuma hapo katikati.
Na Manula,
Si mimi nakumbuka Dube anatupiga goli. Golikipa alikuwa huyu Mkenya huyu anaitwa nani huyu? Huyu golikipa Mkenya bwana, na wewe Faruku Shikalo.
Faruku Shikalo.
Piga moja kevu moja ya hatari sana. Yaani kashatuumiza sana roho. Kawaumiza sana roho Makolo Madunduka Makolo Bwanji. Sasa ameshawafanyia mazuri, kijana ajisikii kucheza tena pale. Wangempa tu mkono wa kwaheri. Mwamba angeenda kutumikia vilabu vingine, inawezekana anataka kwenda kucheza Sekimemosa huko, au labda mwenyewe ajisikia raha aende akacheze Mtibwa Sugar. Lakini sasa tajiri anapoonyesha dalili za kwamba anaswaumu, ana njaa kama Bakhresa, ambaye huku sisi tunamuunga mkono kwenye mabidhaa zake, make kwa jinsi ambavyo tunamuunga mkono Bakhresa sisi, ana maunga, ana maiskrimu, ana maukwaju, sijui ana maandazi, sijui ana mangano.
Hiyo ni Azam Group ile Azam Limited. Sio ile Azam FC.
Ile ni ya tajiri. Ile timu sio ya wanachama. Ile timu kinachowafanya mpaka wana survive kuwapata wachezaji kwa gharama kubwa ni kwamba wanauza unga, wanauza mandazi, wanauza skrimu, ndio wanapata hela za kwenda kuhudumia wachezaji.
Iendeshi.
Sijui umenielewa? Ile ijiendeshe yenyewe, inajiendeshaje pale mshabiki anaingia bure?
Wadhamini.
Wadhamini hao wanawadhamini gani? Mdhamini pale si ndio huyo huyo? Wewe ushaona kuna bango la Mo pale? Au ushaikuona kuna bango la GSM kwenye jezi zao?
Wadhamini wao
Wanamdhamini nani? Anadhamini maji Uhai. Uhai ya nani? Mdhamini ngano.
wadhamini wanaweka hela.
Mdhamini ngano, ngano ya nani? Mdhamini ukwaju, juisi ya skrimu, sijui wenyewe kwa wenyewe. Ile ni mali ya shamba la Bwana Heri, linaliwa na Bwana Heri, ni mali zao. Lakini Mimi ninachoshangaa tajiri anakuaje na swaumu?
Yote heri.
Yani hivi kweli hiki ndo ambacho mimi najiuliza, na naamini hili swali ni la watu wengi.
Hicho unachojiuliza.
Inawezekana likawa kwetu wana Yanga, linaweza likawa la upande wa pili kwa watani zetu Madunduka, na linaweza likawa la watu hata wana Mungo au wa Mtibwa. Yani kama tajiri ana njaa anadai hela kwa Dube, tajiri anamdai Dube kweli?
Dola 300,000. Milioni 700 na kitu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Bwana,
Kweli tajiri anamdai dola 300,000. Haya wewe, yule dola 300,000 ni kama milioni 700 hivi, si ndio? Kwa calculation za haraka haraka.
Nafika kweli milioni 700 ndugu yangu.
Sasa milioni 700 unamdai Dube kweli kweli? Tajiri unamdai Dube kweli? Kwani ukimwacha kaenda zake kuna shida gani? Yaani kwa mfano ukamwacha bwana Dube, we nenda, si umeamua bwana hapa ujisikii, si taleta mtu mwingine tutasahau.
Godi.
Mbona Yanga tulivyoambiwa na Fei bwana ajisikii, hatukutaka hata kuleta mbwembwe. Maana sasa tukuleta mbwembwe.
Godi.
Ajisikii,
Mlimng'ang'ania
hatukumng'ang'ania. Tulimwambia njoo tukae mezani, fanya taratibu tumalize. Kwa nini uanze kupiga simu? Yule hatukumng'ang'ania. Kitu ambacho tulikuwa tunakitaka sisi ndio kile kile ambacho mama alisema kaeni mezani.
aje mezani.
Kwani mama alisemaje? Kwani mama alituambia kamvunjeni mkataba? Kaeni naye mezani. Na sisi pia kabla mama hajasema tulimwambia Fei, njoo tukae mezani tumalizane na wewe. Sisi hatuwezi kukung'ang'ania. Sisi tushaacha watu wengi Yanga Afrika. Si kuna mwaka hapa tushaacha wachezaji timu nzima, tukachukua vijana chini hapo uwanjani wakaanza upya, tukacheza nao ligi kuu na tukawa mabingwa Yanga Afrika. Brother, nakwambia mimi, na ndio huo mwaka ambao ukisikia wao Madunduko wanakwambia Yanga sio alifungwa 6 na Simba miaka hiyo, ndio huo mwaka ambao tulivunja kikosi kizima. Sawa bwana. Msimu unaanza, tumechukua vijana upya tukaanza nao, yani vijana wadogo wadogo bwana, tuanze kutengeneza timu yetu upya. Baada ya kuanza ile ndo tunaanza kutengeneza timu upya, ndo tukakutana na Madunduka kwenye ligi wakatupiga chuma hizo ambazo anatamani nazo. Haikuwa timu compact tayari imekwiva kama hivi sasa hivi sisi tulivyowapiga wao wameiva. Yaani sisi tumewapiga wale hivi, wale Madunduka sasa hivi waambie wavunje timu yao ile, waanze upya na vijana, alafu wakutane na Yanga hii. Kama sijapiga 80 bila. Wao walinipiga 6, mimi napiga 80.
Kama kuna chama mtu kala mkono.
Napiga 80 wanachama, nimepiga 5. Wavunje timu ile ya chama Miquissone sijui nani, watafute vijana labda Msimbazi pale, waokote okote ongeunge.
Tunapolitani.
Da deki.
Wengine kutoka Machinga
Napiga sie chini na kama sijapiga goli za ada wanachama goli 24 napiga. Napiga goli za ada wanachama, unajua goli za ada za wanachama 24 napiga pale kudadadeki.
24,000.
Sema ndio hivyo, mazingira yakuwa rafiki kipindi kile. Kwa sisi Young Africans, unaona kuna muda ambao kama tukisema kwamba mchezaji hajisikii kucheza kwetu, sisi tunaachana naye, sio mmoja, na tunaweza tukatolea mfano hivi karibuni Fei kasema hajisikii, tukamwacha, ambaye anaenda bwana shingapi, hata kama anataka milioni 200 300 tunauza tu. Tunauza hata buku tunauza, mtu kama hajisikii hata buku tunauza. Bangala hajisikii tukamwacha, Juma Shabani hajisikii tumemwacha, Mayele kasema bwana mimi natosha sijisikii tukamwacha.
Ila Faisali kwa nginja nginja.
Hakuna nginja nginja.
Morrison ilikuwa nginja nginja.
Yaani ngoja nikwambie, Fei yeye ndo alikuwa mgumu kuja kukaa na viongozi wa Yanga. Sio viongozi wa Yanga kukaa na Fei. Fei kaambiwa njoo, wewe ujisikii umetuma barua mtandaoni. Njoo, ukuingia mkataba mtandaoni, njoo. Kwani Dube hajaenda? Dube hajaenda?
Kaenda kupeleka barua.
Kapeleka barua, kakabidhi nyumba, kapeleka na kila kitu ambacho na kambini kaondoka.
Kambini kaondoka.
Kasema jamani mimi sijisikii tena, sina furaha.
Klabu yenu.
Hivi kweli mimi nakutolea mfano. Sasa hivi wewe nyumbani una shemeji pale, mama watoto anakwambia mimi sijisikii kukaa na wewe tena, anachukua anakuachia hapo kila kilicho chako, yeye anaondoka zake. Wewe unasema mimi yule bado, mimi yule bado, bado nini? Sasa mtu kashaondoka. Haya, hajisikii, unataka aje pale acheze, asipofunga akikosa magoli. Haya, akija pale akisema poa, mimi nakuja mazoezini saa 8 anaingia saa 10. Si hajisikii. Yaani hajisikii tu.
Godi, hii filamu ambayo unaiona inachezwa hapa. Bwana, msimu uliopita ilikuwa ni kuelekea mchezo dhidi ya Azam, ndio Faisal aliamsha lile songo mbingo kwa upande Wa Young Africans na Dube kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans.
Wala sasa tuna mchezo nao.
Kuna mchezo dhidi ya Azam
Yanga saizi sisi tuna mchezo na Namungo. Tukitoka mchezo wa Namungo tuna mchezo wa ligi mwingine tunacheza nadhani na EF.
mwezi huu.
Nisikilize, sisi hatuna mchezo na Azam saizi. Yaani Yanga sisi tuna focus kwenye mchezo ambao uko mbele yetu. Yaani ninavyokuambia hapa saizi, hapa kila mwana Yanga akili yake iko Lindi. Yaani sisi akili haiko kwenye mechi ya Azam saizi. Azam atakapokuwa yuko mbele yetu ndio tutakuwa tuna focus na mchezo wa Azam. Yule ana mambo yake na klabu yake. Sisi wala tuhusiki. Na siamini kama viongozi wa Young Africans wanahusika katika hili hili, nakataa. Jana nimemsikia afisa habari yule, sio ni afisa habari make kule nao kuna mchanganya kule. Kuna maafisa habari si wawili, kuna afisa habari mmoja kaongea katika wale wawili. Make wana afisa habari Hashim Ibwe, wana afisa habari yule aliyefungiwa kashafunguliwa. Nani yule nani?
Za kazi.
Kwa wale wana maafisa habari hawa wawili.
Wawili.
Katika maafisa habari wao wawili, afisa habari mmoja kaongea kwamba Yanga hahusiki na wala nyinyi msiwajumuishe Yanga kwenye haya mambo na msituhusishe kabisa. Dube kaanzisha sakata lake yeye na Azam. Hata mimi hapa ninavyokuambia natamani kumuona Dube aende zake akaendeleze maisha yake. Yaani make Dube mimi nilivyosikia nataka kwenda Sekimemosha. Kwa taarifa za ndani nilizonazo mimi. Mimi Dube mwanangu tunapiga story yani zile kama washikaji. Taarifa nilizonazo mimi. Aseki ndo anamtaka Dube baada ya yule striker wao nani yule Karamoko kuondoka. Anaona kabisa pale ana uwezo wa kwenda kucheza na akafunga magoli akawa top scorer wa mashindano ya CAF Champions League. Sasa zinapotokea hizi scenario, Azam mimi ninavyoona wanavyomng'ang'ania yule, mimi ndio nashangaa kwa nini tajiri anakuwa na saumu kiasi hiki. Alafu yeye ni kama Bakhresa yule nani yule sijui nani yule anaitwa Yusufu Bakhresa. Hivi kweli yule wa kuwa na saumu kwa matanuzi yote anayoyafanya kweli ana saumu ya kudai dola 300,000? Yaani hicho mimi ndio ninachoshangaa. Lakini nisiseme uongo. Yanga husiki, sisi tuko na mechi na Namungo. Tukimaliza mechi na Namungo tuna mechi na EF. Tukimaliza mechi na EF tunaenda kuangalia kupangwa kwenye robo finali. Si unanielewa? Yaani tuna mambo hapa yako matatu ya mfululizo. Hivi kweli Yanga tuache kufocus na haya mambo yetu ya maana, tuanze kuingilia issue ya Dube sijui na Azam, tuambie sisi tunaingia tunaingiaje? Au labda utuambie sisi tuna akili zetu zinawaza mchezo wa Yanga na Azam. Hivi kweli sisi mara zote unazoona Yanga anakuwa bingwa kwa sababu Yanga huwa wanawaza mchezo unafuatia mbele yao.
Ndio. Bwana Godi, kwa hiyo sasa ujumbe wako kwa Zaka za Kazi, maana alikuwa anatoa taarifa akiwa mpole, mnyonge, anaelezea taarifa. Ulimuelewa vizuri pale.
Mimi namwambia Zaka, hivi Zaka kwa mfano ndugu yangu, mnamng'ang'ania Dube. Dube amewapa nini cha maana? Yaani Dube tangu kaja Bongo kawapa nini cha maana? Dube hajawapa ubingwa wa ligi, Dube hajawahi kuwavusha hatua ya makundi ya Champions League, hata shirikisho.
Kwa bado ni mchezaji ambaye hajakuwa na
Yaani sielewi ambacho wanamng'ang'ania. Yani unaposikia wanamng'ang'ania Dube, ni afadhali hata wale makolo bwanji wanavyomng'ang'ania Chama, unawaelewa kidogo, wale waliwahi kupelekwa robo finali mara mbili mara tatu na nani na bwana Chama.
Clatous Chota Chama.
Lakini kweli Zaka unamng'ang'ania Dube, yani azifu, yani mnamng'ang'ania utafikiri mna agenda naye asili kweli. Zaka wa kumng'ang'ania Dube, mimi yani hapa ndo nimewadharau. Yani nimeiona ile timu ni ya ovyo na ndio maana haiwezi kufanikiwa. Haiwezi kufanikiwa. Kama unaweza kumng'ang'ania Mpumelelo Dube, unamtolea macho mchezaji kashaondoka kambini, karudisha nyumba, sijui nini. Ndio mpira wetu, mmeshaamua kwamba mmevunja mkataba, mwacheni mtoto watu avunje mkataba akatafute maisha sehemu nyingine. Kama anaenda Aseki, kama anaenda Liverpool, mpaka nimesikia hata Liverpool anamtaka sio Real Madrid. Mwacheni kijana aende akacheze kwenye hivyo vilabu vikubwa ambavyo mwenyewe anaona akienda atakuwa na furaha. Msimng'ang'anie acheze timu zenu.
Kitu Godi. Wewe unaona Dube pale Young Africans namba anayo?
Sidhani kama namba anayo. Mimi sijui. Sidhani.
Anatokea pembeni.
Sidhani pembeni kwa nani? Kwa nani Yanga ilivyokamilika?
Anatokea pembeni. Kule kwa Sinzengeli.
Kwa nani? We! Siwezi kuweka Max nje mimi.
Anatokea pembeni.
Yaani sidhani. Nikiangalia Dube kweli Yanga anaweza kupata nafasi?
Kisa pale.
Hawezi kupata nafasi. Labda awe kwenye rotation ya kikosi.
Ila kwenye kuanza moja kwa moja sidhani.
Hata Mudathiri mlisema hivyo hivyo.
Yani sidhani.
Akaingia kwenye
Muda mtu. Muda sasa hivi si unaona simu zinaenda. Muda mtu.
simu zinaita.
Simu zinaita, yani anytime muda simu zinaita. Mudathiri mtu. Lakini Dube labda kwenye rotation, lakini kwenye kuanza kwenye kikosi cha Yanga sidhani. Na sidhani hata kama Yanga wana malengo naye, sidhani. Yaani nikimwangalia sidhani.
Bwana, nini ambacho unaweza kumwambia labda ndugu yako Ahmed Ally? Wana shughuli, wana operation. Umepeleka mechi bwana Morogoro, uwanja wa nyumbani. Kule wana jambo lao, wanasema wana jambo lao.
Kwa hiyo
Mji kasoro bahari.
madunduka.
Wamewakimbia ni Azam Complex.
Kwa hiyo madunduka, yani hawa nyie makolo bwanji mnakoelekea. Mimi nawaambia mnakoelekea, maisha yenu yalianzia hapa makao makuu ya Yanga mwaka 1935 kurudi nyuma. Yaani maisha yenu yalikuwa hapa, mkaama hapa, mkaona hapawatoshi hapa, hapapatoshi hapa, mkaenda Msimbazi. Madunduka nyinyi. Mkatoka Msimbazi mkaenda Masaki. Hapatoshi, mkaama pale mkaenda Bunju. Mmeama Bunju mmeelekea Morogoro, mmeelekea Morogoro. Uelekeo wenu sio mzuri watani. Madunduka nawaambia, hili naliweka wazi. Mtaama Morogoro, mtatokea Dodoma, mara mnaweza msiwe Dodoma mkaenda Iringa, mkatoka Iringa mkaenda Mbeya. Kuna siku mtatoka Mbeya mtaanza sasa kuhamia Zambia, Kongo, na mtatokomea kwenye misitu. Nawaambia ndugu zangu, mmehama Jangwani, makao makuu ya Yanga, mlikuwa wananchi, mkatoka mkaenda kuanzisha Msimbazi. Mmehama Msimbazi, mmeona mpo karibu na sisi, mkaenda Masaki, mkaona Masaki pako karibu na Jangwani, mkahama mkaenda Bunju. Mmetoka Bunju mmeelekea Morogoro, makolo bwanji. Mtatoka Morogoro mtaenda Iringa, mtatoka Iringa mtaenda Mbeya, na mtatoka Mbeya mtatokomea sasa, mtaingia Zambia, Kongo, mtaenda mpaka mtakuja kutokea sijui Israeli, sijui Palestina huko, sijui mnakotaka kwenda wapi. Lakini nawasihi ndugu zangu, kama ni viwanja Dar es Salaam vipo vya kutosha.
Kuna jambo walitafuta.
Mama mmedondokea Morogoro. Kama ni makazi mmekosa Jangwani mpaka mjini kwenye majengo, kuongeza urefu wa majengo mkaishi, mmekosa. Mmehamahama mnatokomea hivyo. Lipo mnalolitafuta, lipo.
Sasa unawaambiaje? Maana kama vile uwanja wa Azam kama una shida gani?
Lipo wanalolitafuta, kwa sababu kama uwanja wa Azam una shida, jenga wa kwako. Sisi tunajenga hapa wa kwetu. Tuna uongozi madhubuti, tuna uongozi ambao uko sawa sawa. Kama unaona uwanja wa jirani una shida, jenga wa kwako, haushindikani. Kuna uwanja unajengwa juu ya magorofa, ni uinjinia tu. Kuna uwanja unajengwa kwenye bahari, ni uinjinia tu. Kuna viwanja vinajengwa baharini. Tumenielewa? Ni uinjinia tu.
Umewachieni mji.
Si wametuachia hapa, sisi tunaendelea na ujenzi wa uwanja. Kama huko kote wataona wananyanyaswa, warudi nyumbani. Tutakapokamilisha dimba letu, tunawakaribisha warudi nyumbani.
Umewakaribisha.
Warudi nyumbani. Yaani mkiona dimba limekamilika, kama Azam wanawanyanyasa kwenye Azam Complex, kama amenyanyaswa Sambala Bibi.